Timu nzima ya Uhondo TV, jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali ndani ya masaa 24. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, baraza la mawaziri liliweza kuvunjwa rasmi mpaka pale litakapoundwa tena na kuweza kutangazwa.
Leo tarehe 5 Novemba 2020, miaka mitano kamili baadaye, nimeapishwa tena kuliongoza taifa letu kwa kipindi cha miaka mitano ijayo. Ninamshukuru sana Mungu. Lakini tofauti na mwaka 2015 ambapo niliapishwa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru, mara hii nimeapishwa katika uwanja wa Jamhuri katika jiji hili zuri la Dodoma, ambako ndiyo makao makuu ya nchi. Ninalishukuru sana hili. Nalishukuru sana hili kwamba nimekuwa rais wa kwanza kuapishwa katika jiji hili zuri la Dodoma.
Sasa aliyekuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu, ambaye pia hivi sasa ni mbunge mteule wa jimbo la Tanga mjini, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha na kuambatanisha maneno yaliyosomeka waziri mstaafu alhamdulillah. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuhitimisha salama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kipindi cha miaka mitano, mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Pia kwa unyenyekevu mkubwa ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini kuwa msaidizi wake kwa kusimamia sekta ya afya, maendeleo ya jamii katika kipindi hiki. Asante sana Rais Magufuli. Hakika nimejifunza mengi kutoka kwako, umenifanya kusimama imara wakati wote kulinda maslahi ya Tanzania na Watanzania. Naamini wengi mnakubaliana nami kuwa sekta ya afya ni moja ya sekta ambazo zimepata mafanikio makubwa katika kipindi hiki cha utawala wa awamu ya tano. Hii yote ni kutokana na utashi na dhamira ya dhati ya Rais Magufuli ya kutaka kuboresha maisha ya Watanzania hususan wa kipato cha chini. Tatu, na washukuru watumishi wa sekta ya afya, maendeleo ya jamii wa ngazi zote nchi nzima kwa ushirikiano mzuri walionipatia katika kutekeleza majukumu yangu. Na washukuru kwa imani na upendo wao mkubwa kwangu. Siku zote wamekuwa wakiniamini na kuniheshimu licha ya kuwa sio mwanataaluma wa afya. Asante sana, ninawapenda sana, Mungu awabariki. Nne, katika utekelezaji wa majukumu yangu pia nimepata ushirikiano mzuri kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi, mashirika ya kiraia na wadau wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi. Ninawashukuru sana kwa kuchangia mafanikio makubwa tuliyopata katika sekta hii. Tano, kwa Watanzania wenzangu, asanteni sana kwa sala, maombi yenu na kwa ushirikiano mzuri mlionipa. Nimeona upendo wenu wa dhati kwangu hasa katika nyakati ngumu. Aidha, niwashukuru kwa kuzingatia maelezo mbalimbali ya wataalamu wa afya ya kulinda afya zenu. Ninawasihi sana tena sana tuendelee kuwekeza kwenye afya zetu. Ili kulinda na kuimarisha afya zetu, tuzingatie ulaji wa vyakula unaofaa, kupunguza unywaji wa pombe kupita kiasi, kufanya mazoezi mara kwa mara. Afya ni mtaji. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ninaishukuru CCM Tanzania na wanawake wa UWT mkoa wa Tanga kwa kunipa heshima ya kuwa mbunge wa viti maalum kwa kipindi cha mwaka 2005 mpaka mwaka 2020. Aidha, ninaishukuru familia yangu kwa kuniombea na kuwa bega kwa bega katika kutekeleza majukumu yangu. Ninawapenda sana. Hivi ndivyo ambavyo Ummy Mwalimu alivyoweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ummy Mwalimu pia alikuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Kama ilivyo desturi ya watu wengi kutoa maoni katika mambo mbalimbali, hivyo pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Ummy Mwalimu na kile kitu ambacho amekiposti, baadhi ya watu pia wameweza kutoa maoni yao. Angel Msangi amemmention Ummy Mwalimu na kusema hongera my dear kwa kazi njema, all the best. Leonard amesema umefanya kazi nzuri sana kwa sababu ni sekta wizara inayogusa kila binadamu, na kuombea upewe wizara hii nyeti na uanze mambo makubwa matatu: boresha zaidi bima ya afya, ajiri wafanyakazi na imarisha upatikanaji wa dawa. Joseph amesema ungekuwa uwezo wangu ningekupisha kuwa waziri wa afya maisha yako yote, maana umeitendea haki, umepambana kama mwanaume vile kuhakikisha sekta ya afya inakuwa bora kwa wananchi wa Tanzania na dunia nzima. Kipindi cha corona nimekuona umesimama imara sana, hongera sana Mheshimiwa Ummy, Mungu akulinde katika majukumu yako. Hizi ni comment ambazo Ummy Mwalimu amezipata mara baada ya kuposti kutoa shukrani kwa watu wote ambao wameshirikiana naye kwa kipindi cha miaka mitano akiwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia Wazee na Watoto. Kaa karibu na Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba, usiache kusubscribe, like, comment na kushare.